Na tumesikia katika somo la utangulizi ambalo lilisomwa, Yesu anawaambia wale Mafarisayo, ole wenu wanafiki. Akawafananisha na kaburi ambalo limepakwa chokaa, linang'aa, linapendeza vizuri, lakini ndani mna mifupa. Akasema mnaonekana kwa watu kuwa ni wenye haki, lakini kumbe ni wenye waasi. Bwana asifiwe. Sasa leo tunataka tujifunze kuhusiana na unafiki na tutambue kwamba unafiki ni dhambi. Kama ni dhambi, basi hatupasi kuwa miongoni mwa wanafiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnafiki kuna tafsiri kadhaa. Ni mtu ambaye sura yake amevalia sura sio halisi. Kwa mfano, naweza nikaenda kwa Mzee Sombe, nikamwambia Mzee Sombe, we ni kiongozi wetu bwana, yani tunakupenda sana, we mtu mzuri sana kabisa, Mungu akubariki sana baba kwa utumishi wako. Alafu nikigeuka nyema naanza kusema yule anajidai utafika kanisa lake. Simuone, yani kwanza sio amefanya. Unaona alivyokuwa mnafiki pale, kile anachokisema anaweza akasema nakupenda, lakini kumbe moyoni hakupendi, anatamani hata leo udondoke. Yaani ndio maana tafsiri ya kutenda. Na kwenye imani ni mtu anayekiri imani, lakini kwa matendo yake haendani na ile imani. Anakiri Yesu ni Bwana, lakini kwa matendo yake haendani na ile imani kwamba Yesu ni Bwana. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine kwenye viongozi tunaweza tukakaa kikao tukafanya maamuzi na yeye akiwepo na wao akiwepo, lakini anatoka pale anaweza kusema mimi nawashangaa wale. Nashangaa kabisa. Kwani imetokea hivyo? Wakati yeye mwenyewe alikuwepo na alitoa na mada, huku anageuka sana kuwa mnafiki. Kwa watu wanasema mbona huyu alikuwa miongoni? Mimi iliwahi kunikuta wakati fulani tulivyokaa kwenye kikao tukasema viongozi cha kwaya tunahitaji safari ya kuhudumu nje ya nchi ili tutimize neno kwamba tunaenda mpaka nchi za nje. Viongozi wakaleta wakapendekeza, nikasema hamna shida, tukatafuta na tukapata, tukaenda, wote tuko vizuri kabisa. Tulivyokaribia sasa, tunakaribia kuondoka, watu walishapanda mbegu zao, tulishapita kwenye sharika, tulishapata ruksa, wafanyakazi walishaomba vibali, watu walishafuata passport tayari. Mmoja wao akageuka akasema, hivi kwa nini? Anaanza kuambia, mimi nashangaa wale viongozi kwa nini wameamua twende huko? Sila tusingenunua kinanda. Tukinunua kinanda cha kwa sitakaa hivi tuteketeze nauli yote hiyo kwenda mpaka kule. Tayari kundi likafanya pup. Na akashosha hakuna kwenda kwenye safari. Lakini ni mtu ambaye tulikaa naye na yeye alileta wazo na tukapanga naye tukakubalia naye. Unaona namna mnafiki. Ikafika mahali viongozi wakanifuata tuliokuona, wakasema mwenyekiti, unajua safari hii siku ya mwisho tutabaki sisi viongozi pale, maana watu hawaendi. Tayari yule ndugu ameshapandikiza kule tayari sumu pale. Nikamwambia ndugu yangu, ukitaka kuwa kiongozi lazima uwe na maamuzi. Kama una wa maamuzi, wapishe tu watu kae pembeni. Ukiwa kiongozi lazima uwe na maamuzi. Nikasimama nikamwambia kama ni watu sita ni watatu, kwa sababu tuliomba na watu wamepanda mbegu zao, tutaenda nje ya nchi kwenda kuhubiri Injili. Watakao kuwepo ni hao na kazi ya Mungu itaenda kufanyika, hatutarudi tena. Kama mtu alikuwa na wazo hilo angelisema mapema. Kilichotokea siku ya safari, hakuna hata siti moja ilibaki bila mtu. Na matokeo yake yule ndugu hakurudi, kwa sababu yeye hakwenda, hakurudi hata kwenye kwaya, kwa sababu tayari moyo wake, yani unafiki. Sasa niombe sana ndugu zanguni, ndio maana leo tunataka tujifunze miongoni mwa viongozi, nasema tusiwe wanafiki. Bwana asifiwe. Ukisema nampenda mtu mpende kwa kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Basi tuangalie maandiko ya Mungu.
Amina.
Naomba tusome Tito mlango wa kwanza mstari wa 16. Waraka wa Tito mlango wa kwanza mstari wa 16. Karibu.
Waraka wa Tito
Tito mlango wa kwanza mstari wa 16.
kwanza, waraka tume kwa Tito sura ya kwanza. Haleluya. Neno la Mungu linasema, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana, Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yao wanamkataa. Ni waasi, wala katika kila tendo jema hawafai. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na ndivyo tumetembea na watu nyakati hizi. Unajua mtu ukisikia sana sasa hivi wanasema nimebatizwa, nimeokoka, nampenda Yesu, au nimeoa au nimeolewa. Lakini kuishi katika kile kitu anachokiri haendani na vile. Na ndio maana tunaona leo yale mambo ambayo hatutarajia kuyasikia kanisani, hatutarajia kuyasikia au kuyaona kanisani, leo yanaonekana kanisani. Kwa sababu ya watu ambao kwa midomo yao mtu anakiri kwamba kweli mimi nimeokoka, yani inakuwa kama fashion, lakini kwa matendo yake Biblia inasema huyo ni muasi. Ndio maana ndugu mmoja akaniambia siku moja, afadhali ukutane na mtenda dhambi, mlevi, mzinzi, lakini ana upendo kuliko ukakutana na mlokole mwenye chuki. Sasa nikauliza, mtu anaweza kuokoka kweli akawa na chuki? Kweli mlokole kampokea Yesu akawa na chuki bado? Lakini nikasema huyu mtenda dhambi na huyu mwenye chuki wote ni wanatenda dhambi. Lakini ndivyo tunavyoishi sasa hivi. Tunasema yule mlokole ana roho mbaya. Sasa unashangaa mtu ataokokaje tena afu ana roho mbaya? Mtu anamkiri Yesu ameokokaje, hata ukimkopesha hawezi kurudisha kile alichokopa. Kuna ndugu mmoja tulikuwa naye kwenye huduma. Wakati huo baadhi ya makanisa mengine kwenye mavuno wanaleta vitu, wanafanya vitu vya minada. Yule kazi yake jiko anabeba, kitanda akabeba, mpaka akaanza maisha kwa vile makanisa. Halipi hata hiki kimoja. Watu wanasema amen, wanapiga na makofi kabisa, ni Bwana, wanapepea kabisa. Kumbe anapiga mahesabu hapa pale nyumbani kwangu, punkia sofa, anaenda kwenye minada hiyo ya kanisani, kwenye mavuno, anabeba vitu anaenda. Lakini kama wanasema Mungu atukuzwe, yani kama tuko kwenye safari moja, kumbe anasema mimi maisha yangu ndio nitaanzia hapa hapa. Ndio maana ndugu yangu nikisii, kama kuna ahadi ambayo uliahidi mbele ya madhabahu, lipa hiyo ahadi ili iendane kile ulichokiri siku hiyo. Mungu akuwezeshe kile unachoweza. Haupangiwi kwamba utoe hiki utoe kile unachoweza, Mungu anapokujua lipa, timiza ahadi yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili iendane na matendo na kauli zako, na Mungu aonekane katikati yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati fulani tunashindwa Mungu kuonekana katikati yetu kwa sababu tumebaki kwenye maneno, kwenye matendo hatuko. Nimebatizwa, nilimkiri Yesu, mimi nilishaokoka, lakini unashangaa watoto nyumbani wanashangaa. Mimi siku moja mzee mmoja aliniita akaniuliza, yani mwanangu, nimeshangaa hapa nyumbani kwangu hakuna hata mlokole. Nashangaa wasi wana fellowship wote hawa. Hakuna hata mlokole mmoja hapa ndani. Mambo yanayofanyika wakati fulani mimi hata chakula wanipi, naenda kutafuta kwa majirani chakula, lakini kanisani ndio waongozaji, ndio sifa, ndio kila kitu.
Amen.
Yesu anasema tusiwe miongoni mwa wanafiki asubuhi ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile unachokiri onesha na kwa kitendo, na hapo tutakuwa kumekamilishwa uokovu. Imani pasipokuwa na matendo, Biblia inasema imekufa. Imani tulionayo lazima iendane na matendo. Tusiruke na watu, tusicheze na watu, tusitifu na watu, tusiombe na watu, afu kwenye safari hatupo, tumebaki kwenye maneno tu. Mungu anisaidie asubuhi ya leo. Na Mungu Biblia inasema hao ni waasi. Mtumishi, tuangalie Mathayo 7. Kitabu cha Mathayo 7 mlango wa 6 mstari wa 8. Asamani Marko mlango wa 7 mstari wa 6 hadi wa 8. Tumekiri kwamba tuna ndoa sisi wanandoa. Na kwenye ndoa kuna vitu viwili tu, amri kuu. Enyi wake watini waume zenu, na enyi wake wapendeni wake zenu. Lakini tumekiri na tumeapa hapa nitakuwa na wewe mpaka kufa, lakini mbona hajakufa tayari? Kuna watu wengine huko. Mbona upendo huo hatuonekani kwa matendo? Mbona utii huo hauonekani? Na ndio chanzo cha kuvurugika kwa ndoa nyingi. Lakini kile tunachokiri hapa, kama tulipenda kweli, kama tuliamua kweli, tuendane nacho hicho.
Yasingetokea hayo. Watabiri wanaonesha, kuna profesa mmoja akafanya utafiti, ndoa 300 zinavunjika kila siku, kila mwezi Dar es Salaam. Ukipiga mahesabu ni sawa na ndoa 10 kila siku zinavunjika hapo. Watu waliounganisha, watu waliofanya sherehe, wamefika kule. Kwa nini kile cha mlikiri mpaka ukaenda kule ukisitii, lakini kutokwenda kinyume na kile, tayari ndio matatizo yanaanza. Hakuna matendo. Unafika kule ndani kwenye ndoa, yale matendo uliona yalibaki ni maneno tu, I love you, I love you, lakini matendo hakuna. Mara katoka na huyu, na watu siku hizi kutokana na hofu ya hakuna hofu ya Mungu, watu wanaonekana vimada mpaka makanisani. Nasema tunaenda mbinguni kabisa, hakuna mbingu tutakaoenda siku ya leo. Tukitaka kwenda mbinguni tusimame katika misingi ambayo Mungu ametuongoza. Bwana asifiwe. Karibu Mathayo 7.
Amen.
Karibu.
Marko 7.
Mstari wa 6 hadi 8.
Nitakwenda kusoma Marko sura ya 7 mstari wa 6 na wa 8. Neno la Mungu linasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, wanafiki, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu mimi bure. Sasa ni swali tujiulize, mimi na wewe tuko miongoni mwa watu hao? Ukijiuliza, ukiangalia, ni kweli tunamheshimu Bwana kwa midomo yetu au kwa matendo yetu? Tunatii kile? Yaani jioji wewe mwenyewe. Hatuko kuhukumiana, tuko kukumbushana wajibu ili tukae kwenye staili inayostakiwa na Bwana. Kama ni mbaraka, kama ni matendo makuu ya Mungu tuyapate ili tufike mbinguni. Bwana asifiwe. Tusipakane mafuta.
Amen.
Pokea, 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 pokea. Wakati hujakaa kwenye mstari hautapokea. Kaa kwenye mstari, Mungu atafungua milango. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Leo tumefika mahali unatamani hata Ukristo unajiuliza, jamani, mara huyu kaombea na nyoka, huyu kaombea na Coca-Cola na batiza, mara huyu mafuta, huyu keki ya upako, huyu chapati ya upako, vitumbua, huyu hivi. Juzi mwingine anasema karibu anaenda kumpokea Yesu airport pale, anatatumia gari lake kurudi hapo. Wakati Biblia inasema kila jicho litamuona na tutamlaki Bwana mawinguni. Lakini ni kweli hao wote wanaosimama ni watumishi kweli wa Mungu? Ni kweli wameitwa? Mwingine kwamba nimetoka serikali ya mbinguni, nilikuwa huko mbinguni huko, nimerudi. Hivi ni kweli au ni unafiki? Sasa tutayajuaje kama tutakaa tusome maandiko? Na mmoja mwishoni akaanza kusema, unajua jamani, tuangalie sana haya makanisa yetu haya, msije sana, bakini huko kwenye makanisa yenu. Akasema sasa mbona mwanzo huyo alikuwa na moto sana, inakuwaje leo tena anaanza kusema bakini kwenye makanisa haya kwetu kwetu haya ya watu watu haya sio mazuri sana. Mimi siku moja nilifuatwa kwenye mtandao, wakasema mtumishi unahubiri, lakini wenzako wote wanakuja kutuona tunawapa upako wa aina hizi hapa ili wafanye ndivyo utumishi wao. Unaona wenzako wamefanikiwa, wana makanisa makubwa. Kwa hiyo njoo sasa, hebu soma, chagua unachotaka pale, alafu sisi tutakupatia, utakuja kuingia maagano na sisi. Nikaangalia pale ulikuwa upako 26. Hii sio hadithi, mimi kwenye simu yangu. Nikaangalia pale upako ule, kuna wa kudondosha watu, kuna huo wa mafuta. Nilioona mbaya sana kwamba kila unachosema mtu anafuata, anatii. Kila unachosema. Kwa usione watu wengine wasema mbona wamekuwa watumwa? Yaani kila unachosema unapewa, mtu anatii. Nenda kauze nguo zako ulete hapa, unaenda unauza unaleta, unajua Bwana kanisema. Ndio maana siku moja kulikuwa na mmoja yule baba walienda wakakopa mkopo wa gari, wakawa na gari yao. Mama akafika kwa yule nabii akamwambia, Bwana, ili ufanikiwe maombi yako, ile gari ukauze ulete hela hapa. Wakaenda na mteja kutafuta, yule bwana yuko kazini. Bwana anarudi anatafuta gari, gari hamna. Sasa nilishauza hela nimepeleka kwa mtumishi, tumepewa agizo hilo kutoka kwa Bwana. Yule bwana akatoka kule mbio kuja kushikana huko na mtu. Sasa watu unaweza ukasema ukaoje, wakati fulani tunaona watu kwamba hivi kwa nini watu wanakuwa hivi, hawasomi Biblia? Kuna nguvu zinazotumika.
Ndio maana sio vizuri kutangatanga, ngoja nikaombea hapa, Kabonaki mimi akiombea watu watetemeke waponi, ngoja niende huku nikaombea na huku. Yaani utaanguka na imani yako, afu utanyanyuka na imani ile, na utabaki kwenye mateso. Biblia inasema mtabarikiwa nyumbani, mashambani na kote.
Amen.
Sasa mbona mko makanisani mna watu wanazidi kuwa wanalia, wanafilisika, wanakufilisi, wewe unafiliki, kazi kuwapelekea wale watumishi.
Amen.
Si wote waliitwa kwa kazi ya Mungu, si wote walipakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wako kwa ajili ya pesa, ni wanafiki. Sasa Mungu anisaidie sana.
Amen.
Itengenezewe mwenyewe connection badala ya kusubiri labda nikiombewa. Ndio maana mtu mmoja juzi aliniambia walienda kwenye maombi wakaambia hapa kuna maombi 50,000, 100,000, 200,000, 500,000. Kwa hiyo yale 50,000 unaomba kidogo, Bwana mbariki jina lako. Linalofuata mkumbuke na watoto wake na nini nini. Hivi kwenye Biblia uliwahi kuona maombi kama hayo ukasoma kwenye kitabu hichi? Hakuna, hakuna kabisa maombi ya namna hiyo.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa ufahamu miongoni mwao si wote walioitwa, wengine ni wanafiki. Sasa Mungu anisaidie sana. Na Mungu akusaidie wewe, tusiwe miongoni mwa wanafiki. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Na tukikaa vizuri na Mungu, Mungu atafungua baraka. Haina kumtafuta nani, haina haja. Hapa pako ni madhabahu ya Baptist Kinondoni.
Amina. Yes.
Mungu atafungua milango na Mungu atakwenda kujibu.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Juzi nilikuwa namwambia mtu mmoja nikasema kwa kweli mimi nimeshangaa Mungu. Juzi nilipata ajali ya bodaboda ikaja ikanigonga na yule bwana akaumia na akakimbia. Nikasema basi shukruni kwa kila jambo, nikaenda kurekebisha gari. Yaani namaliza tu, sijafika hata kanisani jana hapa. Naona mtu asema, ndugu yangu bwana, nimesikia ulipata ajali huko bwana. Hebu hela ya kutengenezea gari. Nikaangalia hela ni mara 5 ya hela niliyotengenezea ile gari. Mara 5 ya ile hela niliyotengenezea gari.
Amina.
Sijamuomba wala sijaongea tena, kaambiwa na mtu bwana, mtumishi alipata ajali na yule mtu kamkimbia.
Amen.
Kumtumikia Mungu kako ni mstari kuna faida. Bwana asifiwe. Acha kutangatanga, wewe kaa vizuri, simama na Mungu kwa maneno yako na kwa matendo yako, na Mungu ataonekana kwako.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tumishi, tusomee tena Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8. Timotheo wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 8.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8.
Mstari wa 8.
Takwenda kusoma neno la Mungu linasema, lakini mtu yeyote asiyetunza walio wake, yani wale wa nyumbani mwake, hasa hasa ameibana imani, tena tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu asiyewatunza watu wa nyumbani kwake ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Unaona hapo unafiki ulipo. Mtu ambaye hawezi kuwatunza watu wa nyumbani kwake ameikana, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Lakini mara nyingine tumewaza labda kutoa sana kanisani ndiko tutabarikiwa, kuwatunza watumishi wachungaji ndipo tutabarikiwa. Tunawaacha kule, hatutunzi, tunakuja sema ukitoa huko ndio tutabarikiwa. Anza kwanza kuwatunza watu wa nyumbani kwako. Uje watunze na watumishi, afu niambie hizo baraka zitatoka kwako. Bwana asifiwe. Lakini walioko nyumbani kwako wasinununike.
Amen.
Hata mtu ukiwa naye ukiishi naye, ukiona akifika kanisani, mtumishi, mtumishi, Bwana asifiwe. Anawaheshimu watu wa kanisani, lakini kwako nyumbani anakudharau. Anza kwanza kuwaheshimu, anza kuwapenda wa nyumbani kwako, alafu njoo na kanisani, alafu uone ukuu wa Mungu juu yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Tumalizie kwa neno kutoka waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20.
Amina. Waraka wa Yohana.
Mlango wa 4, waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20.
Amina. Nitakwenda kusoma neno la Mungu linasema, mtu akisema nampenda Mungu naye amchukia ndugu yake ni mwongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumwona.
Bwana asifiwe.
Mtu anayesema mimi nampenda Mungu, oh Bwana ni mwokozi wa maisha yangu, alafu ndugu yake anamchukia, andiko linasema huyo ni muongo. Kwa sababu haiwezekani wewe hujampenda mtu unayemuona, humpendi, alafu unampenda mtu ambaye humuoni. Kwa hili tukamilike, tunapaswa kuanza kuwapenda watu ambao tunawaona, ndivyo tumpende Mungu. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema unapotoa sadaka, kama una neno na mtu acha, nenda kwanza kafanya nini?
Amina. Amen.
Katengenezee, afu ndio rudi twende mbele za Mungu. Lakini tunaenda yani kama vile four wheel driver, unapiga four wheel driver huku unaruka, huku watu wamechukia, huku unaruka, unasema mimi niko na Bwana, naruka ruka, nishaokoka, Yesu yuko moyoni mwangu. Hata kaaje moyoni mwako hamna matendo ya kimungu? Hata kaaje moyoni mwako? Mungu atusaidie sana asubuhi ya leo, mimi na wewe, kwa maneno yetu, kwa ukiri wetu, tuendane na matendo ili tufanyike baraka ndani ya kanisa na uzima wa milele.
Amina.
Mungu akubariki sana na Mungu alibariki neno lake.
Amina.
Amen.
Amina. Haleluya.
Amen.